Ushaelewa?
Nakuelewa.
Kocha huwezi kuongea ile timu, mimi naifahamu vizuri. Hainisumbui. Mpira upo hivyo shehe wangu.
Sawa sawa.
Shida ya wana Simba kuanzia kocha wao mpaka viongozi wao walikuwa wanawamanisha watu, hawajaangalia ubora wa Berkane. Na nilikuambia siku ile kama Simba wataizuia Berkane ndani ya dakika 90, Berkane hajapata goli, nitatembea pekupeku mpaka Mbagala. Nilikuwa naongea vile sio kiutashi.
Ila
Nilikuwa naongea vile Berkane mimi niliwaona.
uliona kabisa
Na Berkane mimi sikuiona mechi moja. Berkane mpaka jana anachukua kombe, karuhusu goli 3 mashindano yote. Si ushaelewa?
tungu ovyo.
Berkane mpaka jana anachukua kombe, golini kwake zimeingia goli 3. Kwa hiyo watu kama hao ukiwaona sio watu wa masiala, sio wakachukulia masiala masiala.
Wajiamini.
Na ndio maana mimi niliongea Simba kama wataizuia Berkane asipate goli ndani ya dakika 90, mimi natembea pekupeku mpaka Mbagala.
Na hatimaye dakika 90.
Nilijua kwa mabeki wa Simba Berkane lazima anaenda kupata goli. Na umeona dakika za nyongeza Berkane wanaenda kumaliza mechi
Shoni.
mwishoni kabisa.
Jamani kabla kwa na watega fulani.
Kwa hiyo Berkane alikuwa anawatega Simba. Berkane hakucheza ule mpira aliocheza Morocco kama uliona. Berkane alikuwa anakaa sana nyuma.
Umeona alikuwa hivyo slow sana.
Na Berkane sio wale tunawazoea, Berkane alikuwa anacheza slow. Hii ndio kanuni ya Mwarabu akija ugenini.
Oh.
Berkane alikuwa anawapeleka Simba, anawasubiri kipindi cha mwisho nifunguke. Umeona dakika zilivyoongezwa?
Sio mchezo.
Zilivyoongezwa 9 uliona Berkane. Sawa, kaamua sasa sisi ndio tunaenda kutafuta goli. Wamepata au kupata?
Walipata. Tena faster faster ile.
Tena fasa unaona njia ya goli, unaona mpira. Kwa sababu kama kaangalie njia ya goli unaona kabisa hapa hii hapa inaenda kupigwa goli.
Mwenyewe limeingia kimajabu ajabu tu limepita.
Si ushaelewa?
Ushangaa lishafika.
Wanakuja kulaumiana, kuna mtu anakuambia Kamara angebana kule, Kamara angebana kule. Atabana lini?
Faida.
Wanakuja kumlaumu bure. Angekaa yoyote yule angefungwa.
Kwa uwezo.
Lazima tukubali. Timu za Kiarabu zimetuzidi. Timu za Kiarabu sio wanabebwa. Tukubali.
Uwezo.
Wenzetu wanasajili kweli. Wenzetu hawasajili maneno. Wewe jana umeona Berkane kitu walichokifanya, wameona kabisa. Huyu Kamara leo kalogwa leo. Huyu atembei. Akatolewa Kamara nje, akatiwa mtu mwingine. Wewe leo sasa upo kwenye mchezo akatiwa mtu mwingine. Waambie wafanye wao.
Walimkalili maana.
Kwa sababu wao washakukalili, akatiwa mtu mwingine.
Haya, twende kazi.
Si ushaelewa? Sasa sisi timu zetu huwezi kupata vitu kama hivyo.
Oh.
Kwa mimi nimtoe star aingie star mwingine. Si timu zetu hakuna hizo. Hapo ndipo wanapotuzidi Waarabu.
Hiyo twende moja kwa Oh.
Waarabu hawakoseagi usajili wao.
Ndio.
Wanaenda kuchukua quality. Kama utakosea utakuta mmoja au wawili. Waarabu hawezi kwenda kukuta kwenye timu yao wachezaji watano garasa. Huwezi kukuta hilo. Waarabu huwezi ukawakuta hawa wachezaji 11. Kwa hiyo hapa akikosea hakuna kumuingiza. Kama uliona baadaye muda wanataka goli wakatoa watu wanne. Sawa.
Niliona.
Wakatoa wanne wakatia wanne. Wakaenda kubadili mechi. Wakaenda kubadili mechi. Mechi inaisha, Mwarabu anapumua. Mwarabu anapumua kwa Simba, mechi inaisha.
Muda wote.
Hey. Na kama zingeongezeka dakika 3, Simba alikuwa anakufa nyumbani.
Sio kusuluhu kutoka nyumbani ila alikuwa nakufa.
Zingeongezeka 3 au 5, Simba alikuwa anakufa nyumbani. Wewe uko unamuona muda anakuja, Mwarabu ndo kaamua sasa mimi nishapata moja moja. Kwa hiyo hapa mimi nakwenda, akaamua Mwarabu sasa mimi nakuja. Au kumuona muda aliamua sasa hivi mimi nakuja sasa. Tubishane.
Chapango mwishoni kabisa.
Hiyo ndo kanuni ya Waarabu nilikwambia juzi. Kama Simba atazuia dakika 90 Mwarabu asipate goli, mimi naondoka zangu pekupeku.
Hatimaye hadi imevuka.
Waarabu mipira wanacheza kwa vipindi, she wangu. Hawakimbii mputa mputa. Hata kule kwao kama uliona, wao walifanya dakika 15 za kwanza tupate goli. Dakika 15 za kwanza wamepata mpira, goli mbili, wakamaliza wakaacha Simba wacheze mpira. Wakasema tunaweza, tunaweza. Wakaja hapa Mwarabu akamwachia Simba achezea mpira. Si hatuna kazi ya mpira.
Tunakuacha.
Simba akapata moja akafly fly dakika 80 kama uliona au 70. Mwarabu akachenji watu.
Nikamwambia mwanangu sasa Mwarabu anaenda kutafuta goli sasa.
Muda wake umefika.
Muda wa kutafuta goli Mwarabu umefika. Zimeongezwa 9. Zile 9 zimeongezwa ya 3 tu Mwarabu tayari. Anashangilia mechi maana kamaliza. Watu wanakuja kulia refa mbaya, refa mbaya, refa akafanya nini?
Sasa Nasoro, mtani wako bwana katoka huko kumaliza jambo lake, ndio hivyo kashafeli, anarudi hapa, lakini ni yake kubwa ni kuja kupambania na vilivyobakia hapa nchini kwetu.
Mwaka huu hapati kitu.
Mwaka huu
Mwaka huu Simba hapati kitu. Labda ukimwona kabeba kikombe cha kahawa.
Simba huyu huyu aliyetoka kujeruhiwa,
Nakwambia sasa atamfunga nani?
sira elewi
Kwa hiyo unaona timu ile kwenda kuifunga Yanga.
kwani ubora wake uone mpaka kufika fainali sio mchezo, najitahidi.
Ubora gani? Ala. Hayo marudio, fainali Yanga kashaifanya. Anafanya marudio. Sisi Simba hata tuamshwe leo anakufa.
Hii
Saa hizi wachezaji wa Yanga waende kuambia, kwa sababu wachezaji wa Yanga sababu mapumziko. Saa hizi wachezaji wa Yanga wapigiwe simu, ya njoeni.
kufanya mazoezi.
Jioni hatuna mazoezi na jioni tucheze na Simba, Simba anakufa.
Hiyo inamaanisha kitu gani?
Simba sisi kwetu kama mwembe wa shule.
Unakuwaje?
Mwembe wa shule ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa na wanafunzi.
Kwa mnamweza sana tu.
Sana kabisa.
Hii
Nawaambia hili la mwisho, nawaambia
la mwisho, hebu ambie.
uongozi wao ukiongozwa na mzee Dalali wamewapiga mashabiki wa Yanga. Sababu mzee Dalali walisema yoyote wataingia tunakula nao.
Naishi.
Wamewapiga wachezaji wa mashabiki wa Yanga, wamewazuia mashabiki wa Yanga wasiingie uwanjani, hawajaingia, na Marekani wamebeba kombe, wao wamebeba mimba. Sisi tunachowaomba, kwa sababu walipanga msafara wao wakitoka Zanzibar, walisema watapita breki ya kwanza wakishuka kwenye boti Jangwani. Si ushaelewa?
Ndio.
Walisema wakishuka kutoka Zanzibar breki ya kwanza Jangwani.
Jangwani.
Sisi tunachowaomba na mimba yao watuletee Jangwani tuone.
Wailete.
Tunawasubiri Jangwani tuone. Si walisema breki ya kwanza Jangwani? Sisi tunawasubiri.
Watakuja.
Mwenye uwezo wa kupitisha kombe kwenye klabu ya mpinzani ni Yanga peke yake. Na mwaka huu tunapitisha tena.
Lipi hilo?
Hakuna kombe tunaenda kuacha sisi. Nilobakia.
Yote mnabeba.
Ya.
Mmezamiria.
Hakuna cha kuacha. Namuomba mwenyekiti wa wanachama na mashabiki wa Yanga amfutie kadi Dosa.
Amfanyaje?
Amfutie kadi Dosa.
Dosa huyu, Dosa huyu.
Kwenye familia ya Yanga Afrika hatupo kama alivyo Dosa. Na taratibu za Yanga Afrika hazipo kama alivyo Dosa. Labda nikuulize wewe unaweza ukashadidia ndugu yako apigwe?
Sio kweli.
Wewe unaweza kushadidia ndugu yako apigwe?
Hamna, siwezi.
Jana Dosa akatuma klipu baada ya mechi kuisha, anafurahi kupigwa mashabiki wa Yanga.
Mwana Yanga lakini mwenyewe.
Hawezi kuwa mwana Yanga mtu unafurahi mashabiki wenzako wamepigwa. Hakuna mwana Yanga mtu unafurahia mashabiki wenzako wamezuiliwa kuingia uwanjani. Lazima tutakuwa na mashaka na wewe. Kwa hiyo namuomba kiongozi wangu, huyu mtu afute, hasimamishwe.
Ina maana kwa upande wa pili ama?
Hasimamishwe wanachama, halafu mkutano mkuu si tutaenda kumtoa.
Shampania tayari.
Sio kumpania. Usikaribishe adui ndani ya nyumba.
Sasa ikashakuwa dudu kumbe.
Adui kama anaongea anafurahia kupigwa mashabiki wa Yanga, alafu yeye anaweza kuwa Yanga?
Inakuwa ni ngumu sasa hapo.
Huwezi ukawa Yanga unafurahia kupigwa mashabiki wa Yanga. Hauwezi ukawa Yanga ukafurahia watu wa Yanga kuzuiliwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo wewe sio mwana Yanga. Tunamuomba atupishe.